Wa kimwili au wa kiroho, ukikaa naye vizuri, anafuatilia hatua zako, anakuwa anakuombea mema, anatamani mwanangu atoke hatua hii aende hatua hii, kwa sababu anayapenda maonyo. Anakuita mwanangu, njoo, unakwenda sio sahihi. Ye watoto hapo utawatia bakora. Amen, amen. Tuambie hapo. Kama unapenda maonyo, baba anakusaidia. Na mtoto anayependa maelekezo, mara zote utamani kumwambia mzazi, nimeshindwa hapa, naona shida hii, nishauri hapa, nataka kufanya hiki. Anapata ushauri, huyo ndiye anakuwa na logic ya kuja kuwa baba wa kesho mzuri. Usidhani unaweza kuwa baba bila ushauri wa baba aliyetangulia kwenye maisha yako. Hawezi kuwa mzazi mzuri bila kuwa mtoto wa mzazi aliyetangulia, ambaye ataanza kukwambia mwanangu, hata kama umezaa watoto walelewi hivi, kwa sababu sikakulea wewe, anajua.